Na mimi kama kiongozi wa Magharibi nataka kuambia wale viongozi wetu ambao tumechagua kama wabunge na magavanas, wengine wanaogopa kuja hapa ati kwa sababu Ruto amewatisha. Ninawaambia mkuwe wanaume wa makende mbili. Halo? Sisi leo Busia itaonyesha mwelekeo wa Kakamega, itaonyesha mwelekeo wa Vihiga, itaonyesha mwelekeo wa Bungoma, itaonyesha mwelekeo wa Trans Nzoia. Sisi Waluhya tumeteswa sana. Mheshimiwa Ruto anatuambia tumuunge mkono, na amenunua kampuni zetu za sukari zote. Busia Sugar imeenda, Nzoia Sugar imeenda, Mumias Sugar imeenda, Pan Paper imeenda, na imeenda na mtu mmoja. Hata ile gold tumediscover Kakamega, pia naye anataka kuchukua na fujo. Watu wetu mtakubali? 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 Hii ndio timu itaokoa Kenya, na sisi tutatembea Kenya yote, na mtu asiwadanganye hapa, wanakuja kusema ati baba alituacha kwa broad base, na vijana hapa wanasema baba hakutuacha kwa broad base. Tuko na 10 points agenda ambayo baba alisema kwamba ikifika mwezi wa tatu 2026, which is next month, 28 days away, tunataka tujue wamefanya nini. Vijana wetu ambao waliuawa hapa Busia na polisi wafidiwe, na wale maaskari ambao walihusika wakamatwe wawekwe ndani. Tumesema pia kwa hiyo NADCO report server ifunguliwe. Server imefunguliwa? Badala ya server kufunguliwa, Ruto anarudisha ile kampuni ya Kamango, ile inaitwa Smartmatic, irudi kusimamia uchaguzi. Na nyinyi mnaambiwa ati twende tu, twende tu, twende tu. Nataka kuwauliza, nikisema Ruto mnasema one term. Ruto! Nataka kuona mpaka huko. Ruto! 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 Asanteni sana.
Haya. Bana wefe muyembe. Hakuendelea bure isa kalikario. Haya, nataka tumalize maseneta alafu tuite kina babu. Sawa? Seneta wa Kisii anaitwa nani? Anaitwa nani? Mheshimiwa Richard Onyonka, karibu sana uongee na watu wa Busia.
Thank you, thank you, thank you. Harambee! Harambee! Sasa vijana mtanikubalia kwa sababu kina ujumbe ambao nataka wale wafanye recording ipelekwe kwa Ruto. Sasa kwa sababu mnasoma, nataka mnisikie. Your Excellency the President, the people of Busia have said that for you to have any discussions with the ODM, first you must pay for the people you killed. Number two, they are also saying that before you can discuss with ODM, tell them what you did with Mumias and Nzoia Sugar. Your Excellency, they are also saying a government that cannot take care of its most vulnerable people has no business being in office. Harambee! Harambee! Mimi nimetoka Kisii. Wakisii wanasema hivi, nita translate. Genda otebie abanto ba Busia barende omwana oria okorokwa Sifuna, barende n'omwana okorokwa Babu, o make sure bamurabu babere barende obogambi bwa Kenya ODM. Mama yangu, my mother is 87. She told me to tell Sifuna and Babu, you two gentlemen, don't sell the party called ODM. God bless you.
Haya. Busia wewe, mumesikia, si ndio? Tulia. Tulia. Nataka nifunge kipindi cha Senate kwa kusema mambo matatu peke yake. Kwanza kabisa, mimi ndio Sifuna. Asante DJ. Huyo ndio DJ wa baba ule tulikuwa tunakula na yeye tear gas. Anaelewa kazi, si ndio? DJ alipwe asilipwe. Asante sana.
DJ Spider-Man.
Asante DJ Spider. Nataka kama katibu mkuu wa chama cha ODM niseme hapa Kenya mzima, the county with the highest percentage of registered voters who are ODM members is not Siaya, is not Homa Bay, is not Migori, it is Busia, si ndio? Na ndio kwa maana
Tulisema tukianza hii vuguvugu ya kulinda mwananchi tunaanzia Busia. Nataka mnipe amri kwa sababu nyinyi ndio wadosi wangu pale ODM. Nataka mnipe amri. Mahali nimeshikilia, niendelee hapo ama nibadilike? Huko juu sisikii. Huko juu kwa nini nataka watu wa media? Huko juu. Huko kwa Busia County Stadium huko. Mnasema hapo iko sawa? Hapo iko sawa? Mimi nataka niape mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yenu kama wadosi wangu, mahali nimeshikilia sibanduki, kwa sababu baba hakulea watu waoga. Baba alikuwa anasema kama ni kutuua watuue, lakini tutaenda tuongee ukweli kila siku. So ate sasa bakhanjira bana befwe omundu moya Sifuna enda khusika khukhubakhaya kweli, nyinyi mnaweza kushinda kunizika bwana. Kwa hivyo wale wanasema wataua Sifuna, watu wa Busia waambieni mko tayari, mko tayari, mnajua mpaka nyumbani, si ndio? Hatutatishwa na mtu yoyote. Mheshimiwa Raila Odinga hakulea watu waoga, na baba alikuwa anatuambia kila siku, Sifuna, chunga maslahi ya mwananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Mimi siwezi kunyamaza kama Sifuna wakati ambapo wazazi kwa saa hii wanang'ang'ana kupeleka watoto wao wa grade 10 kwa shule, wanaambiwa uniform walipe mpaka sijui shilingi 20,000. Alafu serikali ambayo haijui kitu inafanya wanatuambia tupeleke watoto hata bila uniform shule, badala wahakikishe kwamba bei ya uniform inashuka chini. Pesa ya capitation imeshinda kulipa. Wale wa headmasters wa shule wanang'ang'ana na watoto wetu, hakuna pesa. Wanakataa kulipa hata private universities pesa ya capitation. Wanasema Sifuna anyamaze ama nitafurushwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Haya, Busia, DJ tulia tu. Busia, nilikuwa hapa na nyinyi wakati tulikuwa tunafanya Senate mashinani. Nikakuja hapa kwa stadium, mkanituma niulize maswali fulani. Nikasema mliniambia hapa Busia hii mambo ya SHA haifanyi. Hospitali yenu iko hapa. Tuliingia ndani, hakuna madawa. Ukiingia hapa Busia, hospitali iko hapa, line hii yote unaona private pharmacies zinauza madawa. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Ukiona, wacha niwaambie bwana, ukiona hospitali ambayo ni ya umma iko hapa, alafu line hii mzima ni watu wa biashara binafsi ya kuuza madawa, ujue hiyo ndio makatela ambayo imehakikisha hakuna dawa ndani ya hospitali. Mliniambia mochwari yenu hii ambayo iko hapa hawajatengeneza mpaka leo, wametengeneza? Wametengeneza. Haya.
Nyinyi mnanituma niulize maswali, nikiuliza wanasema watanifurusha kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Niendelee nisiendelee? Niseme haya mambo nisiseme?